Takia kila la heri.
Ngassa, umecheza mechi nyingi kubwa ngazi ya klabu na ngazi ya timu ya taifa. Pindi timu inapoziendea mechi kama hizi za nusu fainali, akili za wachezaji kwako kisaikolojia huwa inatakiwa ziwe vipi?
Sababu Mwenyezi Mungu kaumba kila mtu ana saikolojia yake. Lakini kikubwa viongozi waweze kuwakumbusha wachezaji kwamba kujua kwamba wanachokifuata ni kitu gani, na Watanzania wengi wanatamani kwamba kombe lije Tanzania. Kwa hiyo wachezaji wote wanatakiwa wawe na focus moja kwamba wahakikishe wanapata hichi kikombe ili kuipa sifa Tanzania.
Okay. Kumekuwa kuna dhana ya kuto pengine ziheshimu timu zetu Tanzania, hasa kwa mashabiki pindi inapokutana na timu zozote za nje, na hii kwa namna moja au nyingine ni dhana ambayo wewe unaipokea vipi?
Yaani kuheshimu vipi sijakuelewa.
Yaani kutozipa nafasi timu zetu.
Sasa uzipa nafasi vipi wakati ndio huyo kaingia nusu finali? Sababu Yanga aliingia finali, Simba sasa hivi kaingia nusu finali. Kwa hiyo mashabiki wote wana support timu zao za Tanzania kwa sababu Yanga akichukua ubingwa, Tanzania ndio imechukua ubingwa wa kwanza, baadaye inakuja Yanga. Kwa hiyo Simba akichukua ubingwa ni Simba, sio Simba, Tanzania nzima imechukua ubingwa kwa sababu sifa yote inakuja kwetu sisi wote wa Tanzania.
Binafsi unaona kuna uwezekano wa Simba kufanya kile ambacho Yanga walikifanya au pengine hata zaidi, kwa maana kufika fainali au kubeba kombe?
Yeah, wanaweza wakafanya makubwa kwa sababu tayari waishaingia nusu finali, na nusu finali ukishinda unaingia finali. Kwa hiyo toka robo finali waishajua umuhimu wa yale mashindano, kwa sababu angalia mechi za ligi wamecheza tofauti na mechi ambayo wamecheza robo finali. Kwa hiyo kama wakiingia na moto ule ule kwamba kujua kwamba mechi ya kwanza takiwa tuweze kumaliza mechi, mechi ya pili na maana wanakuja pia kumaliza mechi vizuri zaidi kama mechi walivyoifanya hii. Kama kule pia wangeshinda na huku wangeshinda goli mbili, maana wasingeweza kufika katika penalti. Lakini kwamba wana uwezo mzuri kwa sasa, timu yao ishaungana na imani wataweza kufanya vizuri.
Mimi natamani kujua Ngassa, mchezaji wa mpira wa miguu anapokuwa amezoea.